أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Enyi ndugu zangu Waislamu tunaofuatilia makala hii, kama darsa iliyopita tumeelezea ufafanuzi juu ya ain wal hasad. Sasa tuje tiba ya kijicho. Tuje tiba ya kijicho, namna gani mtu aliosibiwa na macho anaweza akajitibia insha Allahu khair. Tiba ya kijicho, mtu anapoathiriwa na kijicho yatakiwa afanyiwe tiba ya hicho kijicho iliyo sahihi, ndipo atapona, sio kumpeleka kwa waganga, wachawi au hospitalini. Hakika haponi, bali ni kupoteza muda tu. Zifuatazo ni njia za kuondosha kijicho alizozifundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndizo alizokuwa akizitumia yeye pindi ajiwapo na mtu mwenye kuathirika na kijicho. Mtume, ikiwa mashekhe wa leo tu yakitokea matatizo katika jamii, mtu shughuli zake zimeyumba, hana kazi, akiwakimbilia ulama. Vipi zama za Bwana Mtume watu wapate mashaka kama haya wanyamaze? Bila shaka walikwenda kwa Mtume, na Mtume ndo ilikuwa ndo pahala pake kabisa. Ni kweli tokea zama hizo mambo yalikuwa yakitokea yakiharibika, wakikimbiliwa ulama, na ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ni haki ya mashekhe na walimu mambo haya kuyafahamu zaidi kwa uzuri, kwa undani, kwa sababu ndo yamebeba maisha ya watu. Lakini kwa sababu hatushughuliki na mambo haya ya tiba, tutaonekana waganga, basi kwa kweli mambo yanafikia pabaya. Idha usnida al-amr ala ghairi ahlihi fantadhiru saa, likipelekwa jambo kwa mtu ambaye hana ujuzi wa kulitatua, fantadhiru saa, basi nkusubiri kiama. Yani maana yake nkusubiri maharibiko katika lile jambo. Leo mtu ana kijicho, anakwenda hospitalini kupoteza muda, anakwenda kwa wachawi, anakwenda kwa waganga, ni maharibiko. Hata baadhi ya ustadh, maustadh unakuta wana macho. Ustadhi unakuta anasomesha watoto, hapati walimu, hapati thamarat, matunda ya ilmu yake. Unakuta mzazi chuo chake hakina maendeleo, ustadhi chuo chake hakina maendeleo, na haonekani hata kama amesoma, haheshimiwi, anachukiwa mpaka na maustadhi wenziwe. Fitna mpaka sehemu za dini zinaingia. Maimamu pia wanahusudika. Imamu hajaiba anaonekana mwizi. Imamu anapita kuwasalisha watu anaonekana kiraa chake kama anakosea kibaya. Mtu anakuja kuwapa watu nasaha wanamkunjia uso. Yani mtu akiwa na macho, watu wakimtizama tu wanaanza kumchukia. Kipita mbele za watu hata ndo mara ya kwanza kumuona, lakini ghafla tu mtu anaanza ndani ya nafsi, atatuambia nini huyo? Hata wanaonekana katika social media, kuna baadhi hawakubaliki kabisa. Mbali na mahasidi, mahasidi wapo. Mahasidi si ndo wale wanaokomenti vibaya vibaya, Lakini kuna wengine sio hivyo, ni hasadi, yani umepatwa na macho. Unamkuta mtu hata kusikiliza zile darsa hana hamnazo, hataki kusikiliza hii klipu ya nani, akishaona tu anapitisha haraka haraka, haina mvuto. Umefanya wanaoyafanya wenzio, kila siku unashuka hayo macho haya. Sasa leo hatutaki kujua tiba ya kijicho, nami nikazipata hizo thawabu kwa kutoa darsa hii. Njia ya kwanza, nitatoa njia kadhaa inshallah za kutibu macho. Njia ya kwanza ya kujitibu kijicho, kuoga. Na nimeamua kuielezea kwa sababu hapa kwangu kituoni naifanya sana hii tiba ya macho, na alhamdulillah nimeona mafanikio makubwa kwa watu na hata kwangu mimi mwenyewe. Endapo atafahamika aliyeathiri hicho kijicho, kama nilivyoshasema darsa zotangulia, endapo atafahamika aliyeathiri hicho kijicho, itambidi aoge, kisha yatachukuliwa yale maji aliyoyaoga na yatamiminiwa kwa huyo mtu aliyepatwa na kijicho. Namna ya kuoga: yatiwe maji ndani ya chombo kama beseni au ndoo, kisha aliyeathiri kijicho atatia kiganja chake humo, atateka maji na atasukutua, kisha atatemea humo kwenye maji, alafu ataosha uso wake ndani ya chombo hicho, lengo maji yasiende chini. Kisha ataingiza mkono wake wa kushoto na atamimina juu ya mkono wake wa kulia baada ya kuyachota kwa mkono wa kushoto. Kisha ataingiza mkono wake wa kulia, atachota maji, atamimina juu ya mkono wake wa kushoto mara moja humo humo ndani ya chombo bila ya kutoa mkono nje. Kisha ataingiza mkono wake wa kushoto ndani ya chombo, atateka maji kwa mkono na atamimina juu ya mguu wake wa kulia. Kisha ataingiza mkono wa kushoto na atamimina juu ya mguu wake wa kushoto, na hakikishe hayo maji hayaendi chini. Kisha ataingiza mkono wake wa kushoto na atamimina maji juu ya goti lake la mguu wa kulia. Kisha ataingiza mkono wake wa kulia na atamimina maji juu ya goti lake la mguu wa kushoto. Yote haya atayafanyia ndani ya chombo, na ataingiza upande wa ndani wa nguo yake katika chombo hicho, sio yote, ni ncha tu. Itakapokuwa yanafanyika hayo, hicho chombo kisiwekwe chini ya ardhi. Badala ya hapo, yatamwagiwa maji hayo juu ya kichwa cha mtu yule aliyepatwa na kijicho kuanzia nyuma yake mara moja. Dalili ya kuoga kwa mwenye kijicho. Nilitoa darsa hii pahala, mtu mmoja wa dini akasema eti yale ni mambo ya shirki, yani kufanya hivi ni ushirikina. Sisi Waislamu lan nadkhula fi mas'ala illa bidalil, hatutaki kusema mambo ila tuwe na ushahidi wa hadithi na aya. Wala nakhruja minha illa bidalil, lakini pia haturuhusi kuyakataa mambo na kuyakrashi, pia uwe na hoja inayokutoa katika masala yale. Kwa hiyo ni makosa ukikiharamisha kitu bila ya dalili, pia unakuwa mubtadi. Amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kijicho ni hakika kupata kwa mtu, na lau kama kusingalikuwa kitu kinaweza kuitangulia kadari, basi kijicho kingalitangulia hiyo kadari. Basi na atakapotakiwa mmoja wenu aoge kutokana na kijicho, kutokana na jicho lake kumpata mtu, basi aoge. Rawahu Muslim. Hadithi hii ipo, ni hadithi ya Imamu Muslim. Niongeze tena hadithi. Imepokelewa hadithi kutokana na Aisha radhiallahu ta'ala anha, amesema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwamrisha mtu mwenye kijicho atawadhe kisha aoge kutokana na maji hayo mwenye kuathirika na kijicho. Ameipokea Abu Daudi. Kwa mujibu wa hadithi hizi mbili tumepata ushahidi juu ya kuoga kwa kijicho, juu ya kuoga kwa mwenye kupatisha kijicho, na atakapofanya hivyo basi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye kuathirika na kijicho baada ya kupata maji hayo ataondokwa na hayo madhara ya kijicho insha Allah. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili ya kutibu kijicho, Njia ya pili ya kutibu kijicho. Weka mkono wa kulia juu ya kichwa cha aliyepatwa na kijicho utosini, kisha msomee dua ifuatayo mara nyingi, na ni bora iwe katika namna ya witiri, yaani 3, 5, 7, 9 na kuendelea. Basi kwa idhini ya Allah atapona aliyepatwa na kijicho. Dua yenyewe unasema: Bismillahi arkika wallahu yashfika min kulli da'in yudhika wa min kulli nafs au ain hasadillahu yashfika. Bismillahi yarkika wallahu yashfika min kulli da'in yudhika wa min kulli nafs au ain hasadillahu yashfika. Tafasiri yake, kwa jina la Mwenyezi Mungu ninakuombea tiba kwa Mwenyezi Mungu, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye atakayekupoza kuepukana na kila ugonjwa unaokuudhi na kuepukana na kila nafsi au kijicho cha mwenye kufanya hasadi. Mwenyezi Mungu pekee ndiye atakayekupoza. Kwa jina la Mwenyezi Mungu ninakuombea tiba. Pia soma dua hii juu ya kichwa cha huyo aliyepatwa na kijicho, narudia mara 3 au 5 au 7 au 9 au 11. Bismillahi yabrika min kulli da'i yashfika wa min sharri hasidin idha hasada wa min sharri kulli dhi ain. Tafasiri yake, kwa jina la Mwenyezi Mungu, yeye ndiye atakayekuponya kuepukana na kila ugonjwa, atakupoza na kutokana na shari ya hasidi pindi atakapohusudu, na kutokana na shari ya kila mwenye kijicho. Rawahu, hiyo ameipokea Imamu Muslim. Utaweka mkono juu ya kichwa cha aliyeathirika na kijicho na utasoma dua hii mara 7, insha Allah atapona. Allahumma rabbin nas idhhibil ba's washfi anta shafi la shifa illa shifauka shifau la yughadiru saqama. Ewe Mola wangu wa haki, Bwana wa walimwengu wote, muondoshe mgonjwa huyu matatizo na umpooze, kwani hakika wewe ndiye mwenye kupoza magonjwa, hapana chenye kupoza ila kupoza ni kwako, kupoza ambako kusikoacha kuponyesha ugonjwa. Hizi zote ni dua ambazo zimethibiti sana. Utaweka mkono wako juu ya sehemu yenye maumivu au kichwani kwa aliyeathirika na kijicho, na atasoma sura zifuatazo kila moja mara 7. Atasoma Suratu Ikhlas mara 7, Suratu Falak mara 7 na Suratu Nasi mara 7. Njia ya tatu ya kutibu kijicho, chukua chombo kama vile sufuria au beseni, weka maji kisha somea hayo maji hali umeyainamia, na upepo unaotoka mdomoni uyafikie hayo maji. Dua zote ambazo zimetajwa pamoja na hizo sura tatu, yaani Ikhlas, Falaq na Annas, zote pamoja na dua, rudia mara 3. Kisha hayo maji amwagiwe mgonjwa wa kijicho kuanzia sehemu ya nyuma ya kichwa kwa mkupuo, na yaenee mwili mzima, insha Allahu taala atapona. Ndugu zangu wa Kiislamu, nimesoma katika kitabu Mujazul Mabna walakinaha adhima almaana. Navyo vitabu vikubwa hapa, niko na mashafu, nipo na Tafsirul Adhim, lakini nipo na Arruqya Shar'iyya, kitabu cha Salim Batari pia kimeelezea. Nimechukua kitabu kidogo tu, lakini kitabu hiki ni adhim almaana, kimekuwa kina faida nyingi sana, kina mambo mengi, kina fawaida. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, penda wapate watu kile nafsi yako inapenda. Nimeona ndani yake kuna mambo mazuri muhibbin ya kupendezesha mazuri ambayo wengi tumezinduka, tunakwenda kwenda bila mpango. Sasa nikaona kwa sababu ni kheri, ipo haja insha Allah ni kusomeni nyananyi mpate kujikagua. Wito wangu biidhnillahi alkarim, insha Allahu kheri, tujitahidini sana kufanya tiba hizi za sunna, na hata sisi wenyewe insha Allah maelekezo haya tuna uwezo wa kumfanyia mgonjwa yoyote Na kwa uwezo wake Allah atapona kwa asilimia kubwa, kwa sababu shifa ni ya Allah, shafi huwa Allah. Inni la ashfi ahadan innama yashfi Allahu ta'ala. Mganguzi wa matatizo yetu ni Allah, fafiru ila Allah. Wallahi nakuambia, mganga wa kienyeji hawezi kukutoa macho, mchawi hawezi, wala hospitali hata za nje haziwezi, ila aini wal hasad. Tumewekewa wazi na Qur'an na Uislamu wetu kwa mujibu wa tiketi ya Mtume. Waislamu, baada ya kuyaeleza haya, unachotaka nini tena? Bado hujaona alislam ni'matil udhma wa ni'matil kubra? Hujaona Uislamu ni mtakatifu kweli kweli, ni neema, ni dhahabu, ni lulu, ni almasi Uislamu. Na imani atakayefuata haya maelekezo inaweza ikawa ndio chanzo cha kufungukiwa mambo yake. Katika darsa tuliopita tulidhukuru maisha ya Nabii Allah Ayub. Mwisho wa hali hakuna dhiki wa dhiki baada ya dhiki, insha Allah faraja itakuja. Alipatwa yeye na macho ya mashetani, lakini baadaye amefungukiwa, mambo yake yamekaa vizuri. Kwa hiyo na wewe insha Allah ukifanya tiba ya macho siku tatu ni nyingi, utarudishwa kibaruani. Mume asiyokupenda ataanza kukupenda, wanaokuchukia wataanza kuwa marafiki zako. Mara nyingine mtu nuru yake inakuwa ina nguvu mpaka hata maadui zake wanampenda bila kujua. Hii ni rehma. Kwa hiyo wasia wangu, tujitahidi sana kufanya tiba za sharia, na walimu tusimameni katika haya masuhulia. Tadawi ya ibadallah, Mtume asema tibianeni waja wa Allah. Tiba tutafanyaje? Talana wa allamana, ametusomea na ametusomesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tiba ni hizi, haya ni mambo makubwa, lazima tuyaamini. Tumetamathilisha mifano mbalimbali, mifano iliyokuwa hai ndani ya Qur'an. Kwa nafsi yangu mimi najinasibu, nafanya hizi tiba muda mrefu sana, na napata kupata pia ulama wengi wa nje na ndani wanakuja, alhamdulillah, nafanya hizi tiba. Wasome kuliko sisi, ingekuwa haziko ndani ya sharia kwanza wangetukosoa, lakini ni mambo jaiz. Tena mara nyingine wanakuja kushangaa kwamba haya mambo tuliyasoma kale katika hadithi, leo tuyaona mageni, tumeyaacha. Naambia sasa, ya reti mngeamua kufuatilia nyie mambo ya tiba, sisi tungekuwa tunabeba viatu vyenu. So nyie ndo wenyewe na haya ni mambo yenu. Unamkuta alim lakini hata arruqya sharia inamshinda, macho yanaisumbua familia yake na yeye mwenyewe. Hata ni shekhe mkubwa, lakini bwana mimi nina hasadi. Sasa itoe shekhe, itoe shekhe hii. Ambia sasa nitatoaje hii hasadi? Utamkuta anajisomea kul huwallahu ahad Allahu samad. Kweli umesoma. Mtume asema wati fi kulli haqqin haqqa, kila kitu kipe haki yake. Kwani mpaka Mtume anasomesha dua hizi alizokuwa akiwa kinga wajukuu zake Hasan na Hussein na Muhassin, alikuwa haijui kul huwallahu iko? Alikuwa anajua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mutabaa, mambo ya kupigiwa kelele kumfuata Mtume ni haya, si kelele tu maulidi, sijui ni khitma. Kuna baadhi ya mambo ambayo kifikihia ni muhimu zaidi ya milioni, na tukiyashughulikia haya hatuyakamilishi mpaka kiyama. Au watu leo wanaingia chaka, aenda kuombea kwa majina ya Yesu maskini. Tuusaidie umma, tuwasaidie waja wa Allah. Na ya rate, acha mambo mengi, ili la tiba tu tungesimama vizuri, watu wakaona kabuli zinazopatikana. Maana ukifanya ni kun fayakun mambo haya. Na mimi wamekuja watu wa dini zingine, wallahi wananipa mkono, shukrani shekhe. We shekhe, utakuwa kule kwa dini za wenzetu wanajua wanaita na manabii. Mimi nishawahi kuitwa nabii. Wewe utakuwa nabii wewe. Nikamwambia hakuna manabii katika Uislamu, nabii ni mmoja tu. Kwa nini? Naambia mambo yangu yalikuwa hivi yamefunguka. Niko na mtu mmoja wala si mtu, ni wengi, ananizaa lakini akiniona ananiambia shikamoo, ile kwa sababu yale mambo yake yalikuwa mazuri. Na hao watu hasa wa upande tunaita wa kushoto, ashabu yasari, sisi ni ashabu yamin.
Wa dini nyingine wanakuwa na imani kali kweli, ukiwaombea dua na mambo yao yakifanikiwa, wanakuwa na tawadhu, wanaheshimu. Nasema yule bwana ana makarama makubwa. Hakuna karama zozote zile, ila ni taratibu. Ni karama pia, kwa sababu ni maneno ya wahi. Ni maneno ambayo moja kwa moja yametoka mbinguni. Habari hizi alizileta Sayyidina Jibril kutoka kwa Mola wake, akayajaza katika kifua cha Bwana Mtume. Kwa nini makarama yasipatikane? Kwa hiyo insha Allahu kheri, sisi tunasema watu wenye shida na dhiki waje, watapona, na watapona kwa sharia na tiba tutakayowafanyia insha Allah. Tutachukua sadaka yao, lakini na thawabu za kuwatibu tutazichukua nakdan, thawabu keshi Allah atatupa, asao tunaihuisha sunna ya Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo ndugu zangu ambao hamjawahi kubahatika kuwa Waislamu, tunakukaribisheni, njooni muone namna udaktari na ufundi na uganga aliotufundisha Bwana Mtume, kiasi ambacho sisi tuna uwezo wa kumnyanyasa mpaka jini mambo yake yakadunda. Kwa hiyo wasoolewa, njoeni tuangaliane. Na kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimtizama mtu anamjua huyo amepigwa hasad na shetani mbaya au ameangaliwa vibaya, basi na sisi kwa sababu tumeingia in deep sana katika masala ya tiba, basi mimi pia nikimtizama mtu mwenye hasadi mara nyingi namtambua kwamba huyu ana hasadi, lakini watu hawawezi kubeba. Ukisema ovyo ovyo, sasa huyu bwana mshirikina, sasa huyu jamani, hata kima cha chini someni tu Tafsirul Azim ya Hafidh Ibn Kathir Damashki, ameeleza haya nyingi sana kuhusiana na masala ya tiba. Kwa hiyo lazima tusaidiane, lazima tukuombee dua insha Allah, na hata ukiwa mbali insha Allahu khairi, nitakuamrisha ushike panapokusumbua, penye maumivu, au mshike mwanao, alafu nitakusomea zile dua ambazo nimezitaja na nyingine insha Allahu khairi. Maana ile ni ijaz, ni kwa kifupi, ni kwa mukhtasar, lakini tutafanya dua zaidi ya hizo insha Allah ambazo zimethubuti, hazina shirki wala bid'a ndani yake. Lakini pia kwa mawasiliano zaidi insha Allah, zingatia namba ambazo ziko mbele yako. Naomba nikuoneshe, zinapita chini namba, lakini pia angalia na hizi, pengine zile zinapita haraka haraka, zingatia na hizi insha Allahu taala. Nafikiri umeziona vyema hizi namba hizi biidhnillahil karim. Lakini pia hasanan ni kuongeze namba zingine, zote ziko hai. Hizi hapa namba zingine, nafikiri unaziona vizuri, andika taratibu namba hizi insha Allah. Hizi namba zote ala yadai ni za kwangu zote mimi insha Allah, ukinipigia utanipata. Mimi napatikana nchi ya Tanzania, Afrika huku, na kuna mkoa unaitwa Dar es Salaam, ndio mji wetu mkuu huu Dar es Salaam, mji wenye watu wengi, nami napatikana ndani yake. Lakini pia mji huu una wilaya tatu, una wilaya Ilala, Temeke na wapi na Kinondoni, sio? Lakini mimi nipo wilaya ya Ilala. Lakini katika Ilala kuna kitongoji au mji unaitwa Buguruni Mivinjeni, mtaa unaitwa Buguruni Mivinjeni. Sasa basi, kama wewe ni mtu wa nje, ukifanya safari siku yoyote unaweza ukasafiri, kwa sababu 24 saa 24 hours nipo unapatikana, alhamdulillah. Kwa hiyo kama unasafiri ukitua Tanzania, ukishuka airport au kule inakotua meli au station ya treni, ukishuka tu inshallah ukanipigia simu, tutafanya harakati za kukufuata. Lakini pia hata ukitoka mikoani ukifika stendi ya basi tupigie. Lakini pia kama utaweza kuja mpaka Buguruni insha Allah, basi ukifika Rozana piga simu. Hata kama sikupokea mimi mathalan, wewe sema tu Nakuja kwa Sheikh niko stendi, nakuja kwa Sheikh niko stendi. Kuepusha usumbufu, usihifadhi namba moja tu, chukua namba hata mbili. Kipiga hii ukiona kidogo iko busy, unapiga ingine insha Allah. Kupiga ni vizuri zaidi kuliko hata kutuma message. So mara nyingine message zinakuwa ni nyingi ikachelewa kujibiwa, lakini insha Allah tutajitahidi kuijibu. Lakini pia tuna dawa mbalimbali pia na baadhi ya mimea ambayo pia inapambana na hasad ipo hapa. Nimekuelewesheni adduau maathurati, yale maombi ya hasadi ya kisuna, lakini kuna ghaira maathurati, kuna dawa za kiasili pia ambazo si za suna, nazo tunazo kwa ajili ya mambo haya ya aini na hasadi. So pia watu wa zamani walipitisha maisha katika sura hiyo. Kwa hiyo inshallah khairi, midamu hazina shubaha, hakuna neno. Sisi tuseme tu karibuni sana insha Allah, na Mwenyezi Mungu atufungulie sote na atuondoshee mazito na atujalie haya yote tunayoyafanya ni chanzo cha kutukurubisha kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na atujalie Allah tuishi kwa mwendo wa Qur'an na mwendo wa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shukran, shukran wa jazakumullahu khairan ahsana aljazaa wa jazani aidan. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.